Kulingana na vile ilivyo ni kwamba haijuzu kwa mtu Muislamu kumfanyia ibada au kumsomea dua au tuseme kumsomea Qur'ani mtu ambaye ni marehemu, ambaye sio, si unataka kujua kuhusiana na marehemu hivyo, ambaye si Muislamu, lakini kwa sababu hazimfaidi pia vile vile, lakini kwa upande mmoja tu ndio unaruhusiwa na inakuwa na faida, ni mtu na mzazi wake. Wewe na mzazi wako, hata kama mzazi wako si Muislamu, unaambiwa unaweza kumsomea Qur'ani, unaweza kufanya swala, ukasema thawabu zake zimfikie, ukafanya ibada kwa ajili ya marehemu, hamna tatizo na atapokea. Ama asiyekuwa mzazi wako, hiyo haikubaliki au haijapitishwa au haijaruhusiwa upande huo. Lakini kwa upande ya mzazi, Mwenyezi Mungu kwa huruma ya mzazi, mtu ameruhusiwa kwa ajili yake afanye mambo kama hayo, kama si Muislamu. Kwa hivyo hapa upande huo hamna tatizo ikiwa si Muislamu. Ama wengineo sawa. Ama mtu mwingine, kwa mfano sasa hauwezi kuita hata kama ni tuseme kwa mfano hiyo Qur'ani, unaweza huwa kawaida tunawafanyia khatmi ya Qur'an marehemu, na unaweza kualika watu wakaja wakasoma pamoja nawe khatmi ya mtu ambaye ni marehemu, ukamsomea Qur'ani nzima. Lakini ikiwa si Muislamu huwezi kufanya vile, huwezi kualika wengine waje wamsomee. Wewe tu peke yako ndio una uwezo wa kumsomea ile Qur'ani na itamfaidi. Lakini watu wengine kuwaalika wakuja wamsomee, watakuwa wanasomea mtu ambaye si mzazi wao, mtu ambaye si hawajaruhusiwa wao kumsomea. Kwa hivyo itakuwa kwa upande wao hawawezi kumsomea, lakini wewe unaweza kumsomea. Naam. Wa alaikum salam.